Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya kuwa Jembe One kaweza kumchana Petitman, ambapo Jembe One analalamika kwamba Petitman amekuwa akifanya jitihada za kuharibu ndoa yake na Esma Platnumz. Sasa ameona wacha mchane hapa, jamaa huenda atarekebika. Na kitu ambacho watu wamekuja kuanza kukizungumza hapa ni kwamba kwa hiki ambacho amekiandika Jembe One, inavyoonekana ni kwamba Petitman bado anamtaka Esma Platnumz. Sasa Jembe One akaona wacha afunguke hapa, anasema mdogo wangu Petitman wa kuache, naomba nikuandikie hapa sababu sina mahali ambapo naweza kuonana na wewe, lakini pia hatuna ukaribu. Kuna vitu ambavyo unatamani mtu afanye ili jamii muone wa ovyo na hata kumchukia kabisa, ila naomba nikukumbushe tu kwamba Esma Platnumz ni mke wangu mimi wa ndoa kabisa, na sikuwaza kama kuna siku tutakuja kutofautiana sababu yako wewe. Naomba nikwambia na ujue kuwa kile ambacho unatamani kitokee kwenye ndoa yangu na familia yangu, naona jitihada zako zimefanikiwa, ila jua ukiacha kuwa wewe ni baba mzazi wa binti yako, mimi ni baba mlezi wa binti yako, ambaye ukikaa na binti yako muulize kuhusu mimi na atakwambia jitihada zako na mambo yako yote unaoyafanya ili tu kuharibu ndoa yangu. Elewa kwamba anajua kila kitu na nilichagua njia ya kukaa kimya na kuongea na mzazi mwenzio sababu sitaki matatizo. Dodo, mke wa Petitman, na kuomba mwambie mume wako, na kuomba mwambie mumeo nguvu kubwa anayoitumia katika kuharibu ndoa yangu atumia kutengeneza familia bora yenye upendo. Mimi sio mtu wa mitandao wala sipende drama, ila tuliza akili utanielewa. Tusipelekane kwenye vita, tuna familia zinatutegemea. Sasa kuna huyu hapa akaja kaandika kwamba kumekucha, mji umeanza kunoga, mambo ni yapendayo haya. Sasa Petitman, mkeo mdogo mzuri mpole, ila bado unataka gubelu lako la zamani hadi unawagombanisha wenzio kwenye ndoa yao. Mimi nilijua tu ukiona mwanaume mara na kuchamba mara kagoma kulipa ada na kutoa huduma, afu ukikataa asimuone mtoto anakuja insta kujifanya muhanga. Haya, Esma wa watu akamwacha aonane na mtoto wake na amsomeshe shule za chini anazoweza kuafodi. Haya, huyu hapo kazurura we na mtoto wa watu wamezoea kwamba kazurura we na mtoto kwamba kazurura we na mtoto watu wamezoea wamempotezea, hamna jipya. Kumbe anamtumia mtoto kisingizio, anamtaka mama mtu. Wanaume bwana hawa du. Anasema Dorisi mbona ni mzuri tu jamani, afu mpole, hastahili kabisa haya mambo haya, mje mnunue vyombo vya ndani. So huyu hapa ameweza kutoa maoni yake hayo akidai kwamba Petitman kumbe bado anamtaka Esma Platnumz. Yani kwa sababu jamaa anasema Jembe One anasema jitihada zako na mambo yako yote ambayo umeyafanya ili kuharibu ndoa yangu, elewa kwamba najua kila kitu na nilichagua kukaa kimya. Hapa anasema naomba nikwambie na ujue kuwa kila ambacho natamani kitokee kwenye ndoa yangu na familia yangu, naona jitihada zako zimefanikiwa. Kwa maana yake inawezekana sivi ndoa ya Jembe One na Esma Platnumz inapumulia mashine, na hiyo yote kwa sababu ya Petitman wa kuache. Ndio maana jamaa anasema juhudi zimefanikiwa. Huyu anasema hizi zote ni kike za kutotoa watu kwenye kudai haki za nchi. Huyu akaja akasema mimi nilijua tu Petitman bado anampenda Esma Platnumz, ila nyie kuolewa na mwanaume ambaye alishaoa na wakazaa yahitaji moyo sana. Huyu anasema sikiliza nyimbo vizuri, kuna kipande hapo ukisikiliza vizuri utapata jibu. Huyu anasema hii ni kiki hii, ili watutoe kwenye reli. Huyu anasema ila hizi ndoa jamani du. Huyu anasema awali ni awali tu na hamnaga awali mbovu, maneno ya wahenga yalishamaliza.